Taarifa ambayo tumeipokea kwa wakati huu na tumeona ni vyema pia tuweze kukujuza ni kuhusiana na barua ambayo imeandikwa kwenda kwa klabu ya soka ya Young Africans, na hii wameiandika ama imeandikwa na moja kati ya ama idadi ya baadhi ya watu ambao walikuwa wakiunda na inajulikana kama Task Force ambayo wameiandikia klabu ya soka ya Yanga barua, na nitaisoma barua hiyo kama ambavyo imeweza kuandikwa. Barua ambayo imeandikwa Young Task Force Team, sanduku la posta ni 5036 Dar es Salaam, na imetolewa tarehe 14 mwezi wa 8 mwaka 2019 kwa mwenyekiti Young Africans Sports Club, na sanduku la posta ni 15 202 Dar es Salaam. Imeandikwa yahusu kuvunja kundi la Yanga la Task Force timu na kujiondoa katika usimamizi wa timu katika mashindano mbalimbali ambayo timu itashiriki. Yahusu kuvunja kundi la Young Task Force Team na kujiondoa katika usimamizi wa timu katika mashindano mbalimbali ambayo timu itashiriki. Husika na kichwa cha habari hapo juu. Mimi Ismail Shabani na Kasimu Kondo ambao ndio viongozi wa Yanga Task Force Team. Anasema kwamba tumeandika barua hii na ya kuvunja kundi la Task Force Team na kujiondoa katika usimamizi wa timu katika mashindano mbalimbali ambayo timu hiyo itashiriki. Task Force Team, kundi ambalo lilianzishwa tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka 2015 na katibu mkuu wa Young Africans Dr. Jonas B Tiboroha na afisa habari wa Yanga ndugu Jerry Muro, chini ya uongozi wa mwenyekiti Yusufu Manji. Lengo la kuanzishwa kwa kundi hili ni ili kusimamia timu, kukwepa timu isihujumiwe, ambapo tulifanikiwa kwa kiasi kikubwa kuchukua ubingwa wa VPL mara tatu mfululizo na FA mara mbili, na tuliweza kufanikiwa kuifikisha timu hiyo hatua ya makundi katika michuano ya CAF mara mbili. Anasema hivi, dhumuni la barua hii ni kutoa taarifa kwa uongozi ili itambulike rasmi kuanzia leo tarehe 14 mwezi wa 8 mwaka 2019 tumevunja rasmi kundi la Young Task Force timu baada ya kufanya kikao cha pamoja cha Task Force Team cha tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2019 na kuafikiana maamuzi haya ya kuvunja kundi hili ili kuwapa fursa wanachama wengine watakaokuja kusimamia timu yote katika kujenga Yanga imara. Anasema alafu kamalizia kwamba daima mbele nyuma mwiko. Kwa hiyo hiyo ni barua ambayo imeandikwa na Ismail Shabani pamoja na Kasim Kondo. Hao ndio ambao walikuwa viongozi wa kundi hilo la Yanga Task Force Team, na nimesha kusomea ama umesikia timu hii ama kikundi hichi kilikuwa kikifanya nini ama kilikuwa kikijihusisha na nini na malengo yao yalikuwa ni yapi, kwa kiasi gani ambacho waliweza kufanikiwa. Yote wameweza kueleza kwenye barua hiyo ambayo imeweza kuandikwa. Una maoni gani juu ya hili ama kujiondoa kwa kundi hili ama kuvunjwa kwa kundi hili ambalo kwa mujibu wenyewe ambavyo wamesema kwamba liliweza kuipa timu hiyo mafanikio kwa kipindi chote ambacho ilikuwa ikifanya kazi na timu hiyo. Sasa rasmi kikundi hicho kimevunjwa. Maoni yako mimi nitapitia alafu nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia kupitia hapa. Usijiunge na sisi kwa kusubscribe na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo hiyo itakuwezesha wewe kuweza kupata notification kila ambapo tunakuwa tumeweza kuchapisha taarifa zetu kwa wakati. Una biashara, bidhaa na ungependa kuweza kufanyiwa promotion ama kukuza biashara yako kwa matangazo ya bei nafuu na bei rahisi, nikwambie kwamba Voice Kitaa TV tutakufanyia hivyo na utafurahi kuweza kufanya kazi na sisi. Wasiliana kupitia kwenye mawasiliano yetu ya email ambayo ni ya voicekitaatv@gmail.com. Hapo itakuwa ni vizuri zaidi ama itakuwa ni njia sahihi kabisa kuweza kufanya mawasiliano kati ya mimi na wewe kupitia biashara ama bidhaa ambayo utakuwa Nayo. Asante na heshima kwa wote ambao wanaendelea kunifuatilia. Mimi hapa Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever.